Shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi tena Jumapili hii. Kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia masuala ya uongozi bora na siasa. Mrengo wa upinzani wa NASA hivi leo wamekuwa mjini Nakuru katika mkutano uliohudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi licha ya kuwa ngome ya chama tawala cha Jubilee. Kwingineko, gavana wa Kiambu William Kabogo ametangaza kutetea kiti chake kama mgombea huru baada ya kushindwa katika kura ya mchujo ya chama cha Jubilee. Wiki hii pia imemalizika kwa nadharia mpya nchini Kenya ambayo inasema ugali for Christmas, chapati every day. Bila shaka ni dhana inayoelezea kupanda kwa gharama ya maisha huku unga wa mahindi ambayo hukuzwa kwa wingi zaidi nchini Kenya ukiwa gharama ya juu kuliko ule wa ngano. Gharama ya maisha bila shaka hugeuka kuwa swala la kisiasa, hasa raia wanapoanza kushinikiza serikali kuchukua hatua. Tutayaangazia haya na mengine mengi. Unaweza kuchangia katika mijadala hii kupitia ujumbe wa simu. Tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22155, Twitter @KTNnews au Tom Japani. Mimi ni Tom Japani, na kutuwezesha kuchanganua mijadala ya leo ni naye mchanganuzi wa masuala ya kikatiba wakili Bobby Mkangi. Karibu sana Bobby. Tunaye pia mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Kikuyu Kimani Ichung'wah. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Na pamoja na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Dennis Anyoka. Na nitaanza na wewe Dennis, kama ilivyo ada hapa katika Kenya Leo tunakupatia nafasi ya kutuelezea tu wiki yako imekuwa namna gani, na utuelezee unatokea wapi, unachanganua siasa kutokea mrengo gani, ama unasimamia nini kifalsafa. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwa majina vile umesema ni Dennis Anyoka. Mimi ni wakili, mimi ni mwanasiasa. Nimekuwa katika chama cha ODM, lakini sasa ni mrengo wa NASA. Kwa sasa nimeingia katika kujitetea katika siasa kama binafsi, mtu binafsi, independent candidate.
Ambayo inamaanisha uliwania katika michujo ya ODM.
Niliwania katika mambo ya mchujo ya ODM, lakini kwa sasa niko independent, lakini naamini sana sera na siasa za NASA.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo nitakuwa naangalia siasa
Za NASA. Ulikuwa unawania kiti gani?
ubunge wa West Mugirango.
West Mugirango. Ukachujwa.
Akaibiwa, hakuwa na pesa ya kununua.
Akaibiwa.
ODM ilikuwa na shida zake, lakini
Napenda vile Ichung'wah uchagua nani anaibiwa nani anachujwa.
ODM ilikuwa na shida zake.
Kabogo alichujwa, hakuibiwa.
Eh?
Kabogo alichujwa.
Kabogo alichunjwa, lakini unajua mwenzangu hapa najua yale si kuibiwa.
Aliibiwa. Naam.
Huyu hakuwa na pesa za kutosha za kununua tiketi ODM.
Aha, za kununua tiketi.
ODM tiketi zilikuwa zauzwa.
Naam.
Nina marafiki wengi ambao waliwania viti.
Bwana
Rafiki yangu anaitwa nani huyu, Kibagendi pia alikuwa anawania kiti.
Naam. Ndio. Anthony.
Anthony Kibagendi alikuwa anawania kiti tena Kisii, na tunajua shida walizopata huko, lakini wasife moyo, waendelee.
Aha. Naam.
Labda Mungu atawajalia wawe na pesa za kununua uchaguzi mwingine.
Cheti.
Napenda vile na vile vile mheshimiwa anasema kwamba hatukununua tikiti.
Labda niku Aha.
Niseme kwamba yeye hakuwa katika kile chama. Haya ni mambo ya kusikia tu.
Alisikia tu.
Shida zilikuwa, si mambo ya kununua chama, kulikuwa na shida zile pale
Naam.
Shida zilikuwa nini?
na shida kama chama chochote kuna wale ambao hawakuhitaji.
Naam.
Mimi kwanza haswa nilikuwa napigwa, si watu wa chama, ni watu kutoka nje ya chama ambao hawakuwa na nia ya kuniona mimi katika debe mwisho. Mgombea wa Jubilee alikuwa pale kwa ground akikampaign, anakampenia mtu yule ambaye anaitwa weak candidate. Mgombea wa Ford Kenya alikuwa pale, mgombea wa KANU alikuwa pale akifanya hiyo kazi. Kwa hivyo shida zile zetu tulipata zilikuwa sana zinatoka nje kuliko ndani. Shida ni kwamba kama chama cha ODM kilikosa, kiachukua muda mrefu sana kuangalia vile wanaweza weka control katika chama na kuacha watu wa nje wazingilie.
Ndio.
So shida zetu sana hazikuwa za ndani kuliko zile vile zilizotoka nje.
Wala sio ununuzi wa tiketi.
Na si kununua tiketi.
Wiki yako imekuwa vipi Bobby?
Wiki nashukuru kama ilivyo ada, kumshukuru Mwenyezi Mungu, pilka pilka na shughuli za maisha za kujitafutia huo unga ambao
Naam. Amen. Ndio huo unga ambao.
zimekwenda vizuri, Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Na mengi ambayo yamejiibua kisiasa tutayazungumzia baadhi yao. Lakini pengine nigusie na swala ama jambo ambalo lilijitokeza jana, ile ajali ya barabarani ya basi ambalo liligongana na trailer barabara kuu ya Nakuru, sehemu ya Soisambu.
Ndio. Ikielekea Busia. Naam.
Na ni swala ambalo pia lazima tuliangazie nadhani kwa kina, manake Pale wa Kenya, kaka dada zetu, baba mama 20 waliaga dunia pale pale. Wengine wamepata majeraha. Na takwimu zinasema kwamba kufikia sasa Wakenya zaidi ama karibu 1,500 wamepoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani. Kwa hivyo hili ni swala ambalo kama taifa lazima tuliangazie kwa kina na tulipe kipaumbele.
Kwa kina, naam.
Najua tunazungumzia masuala ya unga na athari za gharama ya maisha, lakini hili swala la usalama barabarani naona pengine tumelibeza kidogo, na kila mwaka inakuwa hali ni ile ile.
Ndio.
Tunabuni wakala tofauti, sasa tuna NTSA, lakini ni kama hali haijabadilika. Kwa hivyo lazima tuliangazia hili swala, tulijadili, tuone kina
Na kulipa umuhimu katika ni nini?
kina cha hili tatizo ni wapi? Ni sisi wananchi, sisi tunaotumia barabara, madereva, ama ni wengine wanasema pengine ni ufisadi, kwa hivyo sheria hazitekelezwi.
Yeah.
Lakini naona ni lazima pia tuzidi kuliangazia hili swala ili Wakenya wasizidi kupoteza maisha yao kwa njia hiyo, na pia gharama kubwa ambayo inajitokeza kwa wale ambao wanapata majeraha na wengine wanakuwa ni walemavu kutokana na mambo haya.
Ndio, ndio.
Aha.
Kweli, kweli kabisa. Shukran. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi na kuwaregesha nyuma tu. Hapo Jumanne bunge limerejea kutoka likizo kwa lengo la kufaulisha mapendekezo ya mswada wa fedha ili sekta zinazohusika katika kutengeneza chakula zipate pesa zaidi na hivyo kupunguza bei ya chakula nchini. Na kufikia Alhamisi, Wakenya wamefahamishwa kwamba meli ya kutoka Mexico imetia nanga katika bandari ya Mombasa ikiwa na tani 30,000 za mahindi. Ijumaa, waziri wa kilimo Willy Bett amepokea rasmi meli hiyo huku akitangaza kwamba bei ya unga wa ugali sasa itapungua wiki inayoanza hapo kesho. Hata hivyo, tayari shinikizo zimeanza kwamba Rais Kenyatta amwachishe kazi waziri huyo kwa kuwa bei ya bidhaa muhimu za chakula imeongezeka tangu ateuliwe kuwa waziri. Je, mbona kama serikali ilikosa, wengi wanajiuliza, serikali ilikosa kujua na kujiandaa wakati ikiandaa bajeti ya mwaka huu ambayo imesomwa mwisho wa mwezi wa Machi? Mbona hawakulifikiria swala hili? Dukuduku nyingi kwa sasa linatokana na kile kinachoonekana kuwa kuwepo mtandao wa wakiritimba wanaoendesha sakata ya ufisadi katika sekta ya mahindi. Kwa mfano, Wakenya wamekuwa wakiuliza maswali kuhusu ni vipi mahindi yakafika bandarini siku mbili tu baada ya kikao cha bunge. Je, kuna uwezekano kwamba yalikuwa yameletwa awali? Muungano wa upinzani sasa umechukulia swala la gharama ya maisha kuwa mojawapo ya ajenda zake kuu, huku Raila Odinga awali akisema kwamba akishinda uchaguzi mwezi Agosti atatumia siku 90 kupunguza gharama ya maisha nchini. Swali ni je, NASA itatumia njia zipi kupunguza gharama ya maisha? Na wacha tusikie maoni ya wananchi kabla sijawapatia nafasi ya kuelezea. Naam.
Maisha imekaa mbaya. Tunaona hata mzee tumwambia Moi tutakuja tumukumbuke, na ni ukweli. Tunaona wakati Uhuru hii imetusidia.
Ukifanya shopping ya shilingi 100 unajaza kavera, lakini saa hii hakuna kujaza. Kwa hivyo kama mimi Teresa naongea hivyo, waache kutukazia maisha, waache kukazia hata wananchi wengine pia maisha, kwa sababu saa hii kila kazi ni kutafuta.
Price ya unga na sukari imeweza kutuaffect sana kwa sababu customers wengi wameprefer kwenda kununua Uganda huko hivyo, cause the same commodities zina retailers at almost half the prices sisi tunauza. So customers wana prefer kwenda kununua huko at a cheaper price na wanatuforgo sisi, and in the end sisi ndio tuna lose customers na tuna reduce sales zetu.
Niko katika mpaka wa Kenya na Uganda sehemu ya Sofia, na niko na wenzangu hapa, tumetoka kununua vyakula kutoka upande wa Uganda, haswa sukari, mahindi, unga, mboga. Saa hizi tunategemea kutoka Uganda.
I believe the Kenyan government has not been able to plan properly, particularly on the issue of food, to have a strategic plan on how to have sufficient food for Kenyans. And It is not just enough that, okay, we call Parliament tomorrow to look at how to solve the situation. You will have maybe 1 or 2 months to do that. It's not possible. These things are the things that have been building over the years.
Naam, huyo ni mwakilishi wa chama cha wafanyikazi nchini Kenya, na tungependa kupata ujumbe wako. Tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22155, Twitter @KTNnews au @TomJapani. Na tunauliza swali kuhusu swala la njaa nchini. Je, kupanda kwa bei ya unga kumetokana na kiangazi ama ni ufisadi? Kupanda kwa bei ya unga imetokana na kiangazi au ufisadi? Ningependa kuanza na Dennis Anyoka ambaye anawakilisha licha ya kwamba sio mbunge, anawakilisha mrengo wa upinzani wa NASA, na wengi wameuliza NASA wanasema kwamba katika siku 90 watakuwa na suluhu kwa Mkenya, hasa katika bei za bidhaa na gharama italetwa chini. Labda tuelezee tu kwa kifupi, itawezekana vipi?
Nashukuru, lakini nataka niseme tu hivi kwamba kuna mambo ya planning ambayo inahitajika sana katika serikali yoyote kufanikisha jambo lolote. Ukiona saizi kuna gharama imeenda juu, 90 days ni siku nyingi sana za kujaribu kutatua hiyo mzozo. Kitu ya kwanza ni ku cut expenditure ambayo haina maana, ambayo inaenda wastage kwa mambo ya corruption na vitu kama hizi. Hii pesa ziwekwe katika emergency kitty saa hizi kutatua mambo ya gharama kuja chini. But in the long run, ama kwa mwisho wa hayo mambo yote, kwamba lazima serikali ya NASA ambayo itaingia itaangalia kwa urefu ni vipi tutapata mahindi ambayo yako hapa Kenya kuwa yamekuwa yote hayajaharibika kwa mashamba, wakulima hawaja kupanda mahindi kwa sababu ya bei ambayo ziko chini wakati wanauza na wakati wananunua zile implements za kupanda ziko juu zaidi, so that mwisho tupate kwamba zile chakula tuko nazo zimetumika vizuri kwa Mkenya. Kwa hivyo kwa huu muda mfupi wa siku 90 inawezekana. Ile plan ambayo NASA inajaribu kuangalia ni kwamba hii ni emergency. Kukate of expenditure na wastage katika mambo ya corruption na hizi zingine.
Labda nikukatizie tu, unasema kwamba katika siku 90 NASA inaweza funga mifereji ya ufisadi katika siku 90, kitu ambazo serikali karibu zote zimeshindwa kwa miaka 53.
Yes. Yes. Acha nikueleze.
Naam.
Inahitaji goodwill. Ukumbuke wakati tulipata serikali ya NAK 2002, Wakenya wote walikuwa na nia sana ya kutoa mambo ya ufisadi. Na ikaanza siku ya kwanza tu, kila mtu ulikuwa ukifanya jambo ambalo si nzuri, Wakenya wenyewe wanasema hatutaki hili, hatutaki lile, na kila mtu akakuwa involved. Kwa hivyo si jambo ambalo haliwezekani kusema ukipata watu ambao wako na nia ya kujaribu kukatiza hayo maneno. Sisemi kwamba watafanya 100%, lakini na hiyo goodwill ambayo itakuwa imeingia nayo, na kwamba serikali ya Jubilee ambayo imekuwa katika uongozi clearly hawana lingine watafanya. Wamefika mwisho, hapo ndio wamefanya, hiyo ndio wameweza kufanya, na shida iko bado hadi mwisho. Kwa hivyo serikali ambayo inaingia na goodwill, sidhani kama itakuwa shida kujaribu kutatua hizi na ku cut of expenditure. Sisemi kwamba wakisema wamejaribu kutatua mzozo wa shida ya corruption kwamba watafanya 100%, lakini kuna ile goodwill na inawezekana ku save na kuweka pesa katika hii inaitwa emergency kit ya kujaribu kupatiana hizi vitu.
Labda swali basi lingekuwa nikuulize kwamba NASA itamaliza vipi huo ufisadi, lakini hilo nitakuuliza baadaye. Tumpatie nafasi mheshimiwa. Mheshimiwa, ningependa ujibu swali moja. Meli imetoka Mexico siku mbili tu, yaani bunge limetangaza hivi kwamba alafu kesho yake meli imekuja iko bandari ya Mombasa.
Nanga.
Naam.
TJ, unajua mimi kwanza mimi sio captain wa Meli, kwa hivyo siwezi jua atachukua siku ngapi, lakini for sure haiwezi chukua siku mbili. Lakini sababu naona ushaanza kunibagua hata kuniuliza wiki yangu ilikuwa namna gani.
Haiwezi chukua siku mbili.
Na
Nimekupatia ukaamua kuongea siasa.
unamuona leo shati
Wacha, leo nimevaa mavazi ya Jubilee.
Tumpatie nafasi. Tafadhali tuelezee wiki yako ilikuwa vipi?
Nimetoka na furaha sababu
mtanashati leo.
shati ni nzuri, asante. Ndugu yangu Anyoka hapa anasema yuwapenda shati, chama ndicho hapendi.
Chama ndio mbaya tu peke yake.
Samahani kwa kukubagua.
Nikwambie, wiki yangu imekuwa nzuri na matatizo hapa na pale, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu wiki imeishia vizuri.
Chukua nafasi. Naam. Naam.
Nimekuwa na familia wamekuwa wajisikii vizuri, wamepata nafuu kidogo.
Pole sana.
Tumepata hizo shida ambazo ndugu yangu amegusia, ajali za barabara ambazo na si Nakuru peke yake, pia nafikiri karibu Voi.
Naam.
Aha.
Gari basi liliua watu karibu 5 tena.
Naam, kabla ile ya Nakuru.
Kwa hivyo ningeungana na wakili ndugu yangu kuwauliza NTSA na kuuliza Director General NTSA kama ameshindwa na kazi aseme imemshinda, aondoke, kazi ipewe mtu, sijui tutatoa Michuki mwingine wapi, akuja wanyoroshe vizuri, sababu lile gari ulisikia ni gari la Githurai na ni lazima liwe, kama ungesikiza abiria waliohojiwa na wanahabari walisema lilikuwa laenda mwendo wa kasi sana, kumaanisha ni mtu labda driver na conductor walichukua gari wakimbie trip moja na warudi Nairobi kabla ya asubuhi kufika mwenyewe kufahamu.
Warudishe Nairobi bila mwenyewe kufahamu.
Na hayo ni mambo ambayo pia ulivyosema yanaweza gusia ufisadi kwa NTSA, kwa idara ya polisi, lazima waajibike. Mambo ya chakula nina furaha umeyagusia. Nataka tuondoke kidogo kwa siasa na mambo ya uchochezi na porojo, sababu runinga ya KTN imekuwa ni victim ya zile vitu tunaita siku hizi fake news.
Naam.
Watu wanachukua brand ya KTN wanaweka kwa mitandao ya kijamii kusema ni news ya KTN ambayo ni news ambayo sio halali. Na niliona siku ya Ijumaa nikiwa Mombasa wakati hiyo meli ilifika, hiyo fake news ambayo iliwekwa na brand ya KTN, na nikapata tatizo sana kwa sababu wale walioweka zile fake news kwanza walisema ya kuwa ship imetoka Mexico na yellow maize ambayo ni yellow maize ya wanyama ndio mahindi imeletewa Wakenya wale.
Ndio hiyo fake news.
Na saa hiyo hiyo nikamtafuta waziri na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, na wakaniambia zile habari hawajaziona na wameuliza kumbe ni fake news.
Kwa hivyo hakuna meli katika bandari.
Meli ilikuwa lakini haikuwa na yellow maize, ile fake news ambayo watu walikuwa wanatandaza kwa mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hivyo ni lazima tuongee mambo ambayo kwanza ni ya ukweli na tuwe na wajibu kama viongozi na hata media kuwaelimisha Wakenya ili Wakenya waweze kuelewa. Na ukinisikiza kama mwanasiasa nitakwambia yale ambayo yatakufurahisha leo hii. Umesikia ndugu yangu Anyoka hapa anatuambia hata hana solution. Anatuambia yale ambayo anafikiria yatafurahisha watu wa South Mugirango ambao ni wafuasi wa ODM ili wamchague. Lakini leo nataka niondoke kwa siasa.
Naam.
Tusemezane na tuambiane ukweli wa mambo. Tuulizane swali kama pamekuwa na kiangazi, na sio Kenya peke yake, region ya East Africa. Tuulizane leo hii, na nimefanya research yangu kidogo. Leo hii gunia la 90 kg la mahindi hapa Namanga, Tanzania ni $46, shilingi 4,600. Na huwezi kutoa mahindi Tanzania leo hii hata kilo 5 ulete Kenya. Angalau Uganda wanakubalia watu kuingia kununua kidogo. Lakini pia wao kwa miaka mingi, sababu Uganda wamefanya nchi yao staple food yao sio mahindi hasa, wanategemea pia matoke na mandizi.
Ndizi. Naam.
Mwaka huu for the first time in many years kwa historia ya Uganda wamepata relief food worth almost $40,000 kutoka kwa serikali ya Uturuki. Kwa nini? Sababu ya kiangazi na shida ambayo wameipata. Sababu juu ya kiangazi hata mandizi kwao yakapata ugonjwa. Na ndio unaona bei hata kama haijapanda sana ya mahindi Uganda pia imepanda. Tanzania huwa na mahindi nyingi ya kutosha, pia huko bei imepanda. Na ndio wamefunga hata huwezi kutoa mahindi huko. Mambo ya meli kutoka Mexico kuja na wiki mbili, nataka niambie Wakenya ukweli. Kwanza kwa mambo ya kiuchumi, mambo ya bei huwa determine na demand, sheria za demand na supply. Demand ikiwa juu ama iwe constant na supply ishuke, lazima bei itapanda. Huo ndio ukweli wa kiuchumi wa economics. La pili, mambo ya meli kutoka Mexico, sababu hiyo ndio uongo ingine ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa siku mbili, hata siku moja.
Kwa siku mbili, wala sio wiki mbili. Naam.
Nataka nikuambie, sio eti sisi kama Wakenya, serikali na wafanyi biashara hawakujua kuna shortage ya mahindi. Serikali ilielewa kuna shortage ya mahindi sababu ya kiangazi. Wafanyi biashara ambao wameleta mahindi, nataka nikwambie, nimesikia kwa fununu ni watu wanaitwa Kitui Millers ndio wameleta ile meli ambayo ilifika siku ya Ijumaa. Walielewa na walijua kuna shortage ya mahindi na wakajitayarisha kuleta mahindi. La pili ambalo ni ukweli, Bajeti iliyosomwa mwezi wa March ambayo umetaja, waziri na serikali alielewa ya kuwa kuna shortage ya mahindi na akaweka proposal kwa budget ya kuwa tufanye jitihada za kushukisha bei ya basic commodities, na akaweka proposal ya kutoa ushuru kwa mahindi ambayo itaimportiwa, akaweka proposal ya nafikiri ya sukari pia. TJ, wacha niambie Wakenya jambo lililo la ukweli ambalo sio la kisiasa ni kuwa waziri akitangaza kwa budget, njia na namna ya kutekeleza ile proposal ni kupitia kwa finance bill. Hadi saa hii nimeketi hapa TJ, and I will challenge any Kenyan mwenye ako na ushahidi, sababu niko bunge. Finance bill ilija nafikiri siku ya Tuesday, Jumanne, haijapitishwa, ilikuwa ni second reading siku ya Tuesday. Kwa hivyo saa hii hakuna sheria ya kutoa duty kwa mahindi mpaka finance bill ijadiliwe venye ilijadiliwa Tuesday bunge, ipitishwe, twende third reading, ipitishwe na bunge, rais mwenye sahihi hata hayuko Kenya atie sahihi ili mwenye ameleta mahindi aweze kupata mahindi duty free.
Na kwa sababu swala hili la njaa ni dharura, nitakuachia uendelee. Kwa sababu swala hili ni dharura, kwa nini halijapewa ule uzito kwa nini tuseme itachukua siku kadhaa kwa sababu ya sheria fulani, third reading?
Namalizia.
Tushawahi kuona wakati mmoja rais akiwa ng'ambo na bado akitia saini.
Uzito kama ungenikubalia TJ, ningekumalizia sababu limepewa kipaumbele na uzito wa kutosha.
Naam. Maliza. Naam.
La kwanza, serikali imeangalia kaona kuna hiyo process ya bunge, lakini serikali, kumbuka, serikali yaweza kuingiza vitu bila kulipa ushuru, vitu za kutumiwa na serikali hata bila ile finance bill kuwa imepitishwa. Na ndio sababu ile mahindi ambayo ilikuwa imeagizwa na watu private business people, watu wa kibinafsi, wafanyabiashara, serikali ikachukua juhudi ya kusema haya mahindi yakifika, wacha tuyanunue kutoka kwa mwenye ameleta, iwe ni mali ya serikali ambayo haitalipiwa ushuru ikiwa ya serikali, kisha ipewe millers waweze kupunguza bei ya unga.
I need help.
Na ndio hapo sasa Wakenya wanatafuta suluhu, na suluhu ambalo latafutwa ni suluhu la miezi kadhaa kabla ya mahindi yetu ambayo yako mashambani iweze kuvunwa. Baada ya hiyo turudi kwa mambo ya ushuru ya kawaida. Na ukumbuka waziri hata mwezi uliopita akitangaza mambo ya kutoa ushuru alisema ni kwa muda wa miezi 4 mpaka nafikiri August ama September, wakati mahindi tunatarajia yatavunwa. Sababu pia hatutaki kuumiza mkulima wa mahindi na yule wa miwa ambaye analima miwa na mahindi kule shambani, na akivuna tena tunaweza kuleta mahindi na sukari kutoka nje ambayo itakuwa bei chini kuliko mahindi ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo suluhu la tafutwa, suluhu la kudumu. Nichukue tofauti kidogo na mwenzangu wa Anyoka na yale aliyosema. Nilimsikiza kinara wa chama chako Mheshimiwa Raila Odinga kwa runinga nyingine hapa nchini wiki iliyopita, na aliulizwa hilo hilo swali umemuuliza Anyoka, ya kuwa mmesema kwa siku 90 mtaweza kushusha bei ya vyakula. Akaulizwa mtashusha namna gani? Uangalie contradictions na hypocrisy ambayo mko nayo kwa NASA, sababu mwataka kuambia watu mambo ambayo yatawafurahisha. Kinara wa chama chako aliambia Wakenya ya kuwa sisi tutaweka subsidies kwa mbolea, kwa inputs. Nikauliza hawa watu kweli wanaamini mambo ya magic? Sababu unajua ukiweka subsidy na uweze kuweka kwa mbolea na kwa inputs, uweke kwa mbegu ya mahindi, uweke kwa fertilizer subsidy ambayo kama Raila hana habari na kama Anyoka huna habari, nikwambie hizo subsidy Jubilee ishapewa wakulima, na uweze kuvuna mahindi in 90 days ikauke, usiage na upe. Wacheni kudanganya Wakenya,
TJ.
Naam, nafikiri nimekupatia nafasi.
tuwaambie Wakenya ukweli.
TJ, TJ, TJ,
Sasa nimeingia kwa siasa, nilikuwa nimesema yale mambo ambayo ni ya kiuchumi na ya ukweli.
Kwanza
Muda ndio haupo.
TJ,
Ya siasa, wacha niseme kidogo ya siasa sababu alifanya siasa.
Tungependa kwenda kwa matangazo ya biashara mwanzo, kisha tuwapatie wenzetu.
Kisha unipe nafasi niwaambie ya kisiasa sasa.
pengine
Naam, tungependa kwenda kwa matangazo ya biashara kisha tuje, na nikirudi ningependa kumuuliza wakili atuelezee zaidi kuhusu swala hilo.
Wakenya wache kudanganywa.
Naam.